Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava KILLY, baada ya kuachana na lebo ya Konde Music Worldwide ya Harmonize, ameachia wimbo wake wa kwanza ambao ameupa jina Nihurumie. Nihurumie ni wimbo mpya wa KILLY ambao unafanya vizuri kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo Boomplay. Umechukua wimbo wa wiki ambao umechaguliwa na wasikilizaji na kwa sasa yupo kwenye media tour ya wimbo wake huo. Tumeshuhudia interview za KILLY kwenye media mbalimbali ikiwemo Clouds, lakini leo alikuwepo pale Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch ambacho kinasimamiwa na mzee baba Lily Omi. Sasa kuna mambo mengi ambayo amefunguka KILLY, ikiwemo hali ilivyo kati yake na ALIKIBA kwa sasa. Ameulizwa juu ya the way alivyo na ALIKIBA, maelewano yao, maisha yao yako vipi kwa sasa, na KILLY amefunguka bila uoga hali ilivyo kati yake na King. Amejibu hivi:
Kwanza kabisa tuanze kwa ALIKIBA.
Asante.
ALIKIBA ni brother ambaye mimi namuheshimu na nitaendelea kumheshimu siku zote. Yaani haiwezi kufutika kwamba alishawahi kunisaidia. Hicho kitu hakiwezi kufutika, yani kipo milele na milele.
Period. Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye namrespect na nitaendelea kumrespect yani mpaka mwisho wa maisha yangu.
Noted that.
Hayo ndio majibu ya KILLY baada ya kuulizwa kuhusu ALIKIBA, lakini sio mwisho wa majibu ya KILLY. Bado KILLY alizungumza mambo mengi sana about life yake na Kiba baada ya kuondoka kwa ALIKIBA na kujiunga na Konde Music Worldwide. Kumbuka baada ya KILLY kujiondoa Kings Music, alimunfollow kabisa ALIKIBA kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hivyo watu hawakuamini kwamba King angekuwa na ukaribu wowote na washikaji hawa, lakini inaonekana bado ALIKIBA alikuwa anapiga nao story in peace bila wasiwasi, kwa kuwa katika interview hii KILLY alinukuliwa tena akisema kwamba anampigiaga ALIKIBA simu na ALIKIBA anapokea bila shida, na wanapiga story, wanacheka, wanafurahi bila wasiwasi. Naomba nikupe time pia uweze kumsikiliza KILLY.
Kwa hiyo kwenye masuala ya mziki sijamshirikisha sana, lakini tulishai kuonana sehemu, tukasimama kabisa, tukaongea, tukapiga story, tukacheka, tukafurahi. Umeona, tukaonana tena sehemu nyingine, nikampigia simu, bwana nimekuona hapa bro.
So nadhani utakuwa umepata kufahamu ni namna gani ALIKIBA alivyo mtu peace na the way anavyoishi na vijana hawa. Hapa ni bado KILLY mwenyewe ndo amefunguka haya, lakini bado Cheed hajapata nafasi ya kuja kwenye media like this na yeye aweze kutoa ya moyoni. Lakini kumbuka KILLY na Cheed ni watu ambao walikuwa pamoja sana na kila kitu walifanya kwa pamoja. Kwa hiyo na imani kwamba majibu ya KILLY hayawezi kupishana sana na majibu ya Cheed, but siku ikifika ya Cheed naye kuongea kwake, nadhani itakuwa pamoja na utafahamu ni yapi ambayo Cheed na yeye ataeleza. Nikuombe weka comment juu ya hichi ambacho KILLY amezungumza about ALIKIBA, lakini kubwa usisahau kusubscribe, lakini pia like na kushare video zetu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.